Kwenye mziki kabisa, yes, me and Jokate sio ndugu, hamna damu wala nini, ila ni marafiki wawili ambao tumekuwa tangu utotoni, na hii pia ni real story kabisa. Tumekuwa wote zaidi ya miaka 10 tunafahamiana mimi na Jokate, na ilianza kwa kupigana madongo tu, ila we've grown together na nini. Lakini kwenye mziki, ule wimbo ambao tumeamua kufanya wa Kaka na Dada ni story ambayo inahusu watu wawili vile vile ambao sio ndugu ya damu wala hata sio cousins, wamekuwa pamoja kwa sababu familia yao ni marafiki, wamekuwa wakiitana kaka, dada na vitu kama hivyo. Kwa eventually wakazimikiana. Kwa lakini kihalisia mimi na Jokate, yeah. Yeah. Hamna kitu kinachoendelea.
Au sio? Ngoma imepokelewaje so far honestly kabisa?
Yeah, man. Honestly, of course, kutegemea kwa kazi zangu nyingi nazozitoaga, of course kama my producer zaidi ya msanii, kilichotokea ni kwamba nashangaa mpaka usauni leo ikifika saa 6 usiku ndio itakuwa siku ya 7, na mpaka usahau tuna views karibia 22,000, 23,000, ambayo kibongo bongo nadhani imeenda haraka, imekaribia nusu ya views ambazo video ambazo zimereleasiwa miezi miwili mitatu ambayo imepita. Kwa hiyo I think imepokelewa vizuri. Of course kuna wengine ambao hawajaelewa hiyo story, na lakini kwenye channel yetu ya YouTube umeona kabisa description tumetoa, hata nyinyi wenyewe mlifanya breakdown nzuri sana ya huo wimbo unahusu nini. Kwa hiyo wengine of course wanaamua kupayuka tu kwamba bana wao watu wana promote incest, wengine sijui ndugu kivipi, hii nyimbo mmefeli, wengine wanapenda video hawajapenda the audio, mnatumia autotune sana, lakini ukinionyesha msanii mmoja wa Nigeria ambaye hatumii autotune nakupa 100,000. Kiukweli kabisa. Kwa hiyo it's just ni sanaa na it's an art.
Like all you see is booty and that bust. You gotta find a sister you could trust. Got yourself, brother, I could love you better.